Tulipata mkataba wa kufanya kazi katika jiji la Mbeya leo mpaka leo hapa takriban tuna wiki 3. Kwa hiyo tulikuwa tunajipanga kutekeleza maadhimio ya kuleta vifaa vya kisasa, kupata vijana ili tuweze kuondosha changamoto ya takataka katika jiji hili la Mbeya. Tunaahidi sisi kama SUMAJKT Cleaning na Fumigation tutafanya kazi kwa bidii, kwa sababu tayari mnaona nyuma yenu tuna vijana, tuna vifaa vya kisasa. Mpaka sasa hivi ninavyoongea tuna idadi ya magari 11, na kampuni yetu ya usafi SUMAJKT ipo katika kata tano: kata ya Ilomba, kata ya Iyela, kata ya Forest, kata ya Sisimba na kata ya Ruanda. Kwa hiyo tunaahidi kushirikamana na kuanzia level ya chini, serikali ya mtaa mpaka level ya juu, wote sisi tufanye ili jiji letu la Mbeya kuwa safi na la kupendeza, liwe la mfano. Tumepata historia kwamba lilikuwa la mwisho, lakini kutokana na kampuni yetu hii ya SUMAJKT Clean na Fumigation, jiji la Mbeya linaenda kuwa la kwanza. Kwa hiyo tunaomba tu ushikamano, sisi wote tuwe kitu kimoja ili tujenge taifa letu, maana Mbeya ni taifa na sisi tunajenga taifa, na SUMAJKT Clean na Fumigation ni kampuni ya serikali. Kwa hiyo sidhani kama kutapatikana na changamoto yoyote. Wito wetu, tunaomba wananchi tunapotoa hii huduma watulipe kwa wakati, kwa sababu wataona juhudi zetu, wataona uondoshaji wetu wa takataka, hata malipo tunapoenda kuwafuata watulipe. Kusiwe sasa kuna changamoto kuanza kushikamana, kupelekana polisi, hapana. Sisi tunaomba watulipe wenyewe, watutafute kwamba SUMAJKT mmetoa takataka katika mtaa wangu, tunawaomba, tunakuomba njoo uchukue pesa yako, kwa sababu operation cost kwetu ni kubwa, ni kubwa sana uendeshaji wa uzoaji takataka. Kwa hiyo tunaomba sana raia wema, wananchi wetu wazuri, watulipe kwa wakati bila kusuguana na sisi. Sisi hatutatumia nguvu yoyote ya kwamba ni jeshi, hapana. Tutatumia nguvu ya kiraia kabisa. Kwa hiyo kikubwa tunaomba mshikamano. Vile vile mimi napenda kutoa shukrani yetu kwa mkurugenzi wa jiji la Mbeya kwa kutushindanisha katika hii tenda, maana na sisi SUMAJKT tunashindana kama wazabuni wengine. Tumeshindana na tumeshinda. Kwa hiyo tunamhakikishia sasa hivi alale usingizi, hakuna changamoto yoyote itakayojitokeza, hakuna changamoto yoyote ambayo sisi tutaishindwa. Sisi ni jeshi, tunafanya kazi usiku na mchana, na sasa hivi tunavitendea kazi mnaona vya kutosha. Kwa hiyo at least kila kata itakuwa na magari si chini ya matatu. Sasa kila kata iwe na magari si chini ya matatu, alafu tunafanya kazi usiku na mchana. Kuna changamoto hapo? Changamoto haitakuwepo. Kikubwa tunaomba ushirikiano. Tunamshukuru mkurugenzi wetu wa jiji, hatutamwangusha. Tutafanya kazi kwa bidii sana, kwa sababu vitendea kazi tunavyo vya kutosha.
Kwanza kabisa naomba nimshukuru mkuu wa mkoa wetu Mheshimiwa Zuberi Homera, Juma Zuberi Homera, kwa kuwezesha zoezi hili kufanikiwa mpaka kufikia hapa katika mambo yote tuliyopitia. Pili, napenda kuwashukuru waheshimiwa madiwani wakiongozwa na mstahiki meya kwa kukerwa sana na zoezi la na swala zima la uchafu mpaka kufikia kufikiri na kuamua kuleta kampuni kubwa yenye uwezo inayoweza kufanana na jiji la Mbeya. Lakini tatu, katika mazungumzo ya awali na mpango wetu wa awali, sisi wakati tunaomba, tuliomba kuwa na mkataba mfupi ili kuweza kumaliza zoezi hili, lakini kutokana na kuona kwamba zoezi hili ni kubwa, jiji letu ni kubwa, haliwezi kutosheleza magari ambayo tulifikiri sisi binafsi awali, ambayo ilikuwa ni magari matano tulikuwa tunafikiri yangetosha kwa ajili ya jiji letu, na sisi kwa sababu tulikuwa hatujawahi kuwa na kampuni yenye magari matano, tuliona magari matano ni makubwa na mengi sana. Lakini walivyokuja wenyewe wakakaa kwa hizo wiki 3 na kupitia, wakasema hapana, kwa ukubwa wa jiji la Mbeya na kutaka jiji hili liwe safi, tunahitaji magari yaongezeke. Kwa hiyo hapo ilibidi pia tushirikishe watu wengine. Tunamshukuru sana kwa namna ya pekee sana Mheshimiwa mbunge wetu Tulia Ackson kwa kuwezesha mazungumzo haya mpaka kufikia Makubaliano ya kuongezeka kwa mkataba ili iweze kufikia magari 11 kama ambavyo wameyaleta. Kwa hiyo yeye ana mchango wa pekee kuweza kufikia wingi wa magari haya ambayo yataweza kufanya usafi katika jiji letu. Lakini pia kwa namna ya pekee kabisa napenda kumshukuru mkuu wetu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama kwa kuwa kufuatilia kuhakikisha tunauandaa mkataba huu kwa haraka na kukamilika. Rai yangu kwangu kwa wenzangu na wakazi wenzangu wa jiji la Mbeya, tunapoona magari 10 yaliko hapa na 11 na wafanyakazi waliokuwepo hapa, ina maana kwamba haya magari yanahitaji kufanyiwa service, yanahitaji mafuta. Hizi kampuni zimekopa haya magari, hazijanunua tu kwa ajili ya kuja kufanya kazi hapa, zinakopa ili ziweze kuyalipia hayo magari mikopo, ziweze kujiendesha. Sasa kama tutashindwa kutoa malipo ada stahiki za uchafu, ina maana kwamba hizi kampuni zitashindwa kufanya kazi hapa na zitakufa. Na kama zitakufa, maana yake tutarudi kule kule tulikotoka awali ambako uchafu ulikuwa ni mwingi. Kwa hiyo hakuna muujiza. Wao wamejikomiti kwa kutekeleza kinachotakiwa, kuja na magari na vifaa na watumishi wa kufanya kazi, lakini sisi pia tuna wajibu wa kulipa fedha za ada ya taka ili tuweze kufikia hapo tunapotaka. Kwa sasa katika majiji yote, jiji la Mbeya ndio lenye ada ya taka ndogo kuliko sehemu zingine zote. Dodoma wako 5,000 kwenye kaya, Tanga wako 5,000 kwenye kaya, Dar es Salaam wanakwenda 5,000, 6,000 kwenye kaya, sisi tuko 2,000 kwenye kaya, hela ambayo haitoshi kujiendesha. Na hakuna kampuni inaweza tukategemea, hata zile za wazawa zinazofanya kazi kule zimeshindwa kwa sababu ada inazokusanya ni ndogo mno. Hatuna nia ya kuumiza wananchi, lakini tuweke nia kwamba tuweke amount ambayo ni reasonable kwa wao kuweza kufanya biashara na sisi kuweza kusimamia ada ya taka.